Mimi mwenyewe ninaamini niliibiwa na polisi, na polisi mwenye alinitoa pesa kwa mfuko ninamjua.
Ni kilio ambacho jana hatungeweza kuziba masikio.
Mimi nimejitolea waniue, wataniua ndio.
Na tunaporejea kituoni kuwasaka maafisa wa polisi wanaodaiwa kuwa wezi kituo cha polisi cha Viwandani. Huu ndio uso wa mmoja wa washukiwa, afisa wa polisi aliyepewa jukumu la kulinda usalama, lakini sasa amegeuka na kuwa hatari kwa usalama.
Kulikuwa na orodha ya wanaume kama 8, na kati ya hao watu 8, from entrance mwenye aliniibia na ndiye yule aliyeniingiza ndani ya gari alikuwa namba 7 kwa laini. Nikaenda nikamguza kwa bega, nikawaelezea huyu ndio yule aliyeniibia na ndiye aliniingiza ndani ya gari.
Otieno anadai kuwa maafisa watano walimuingiza ndani ya gari na kumuibia shilingi 90,000 punde tu baada ya kutoka ndani ya benki hii.
Lakini vile nimeonyeshana mwenye aliniibia, uchungu ni yule mwenye aliniingiza kwa gari na akanitoa pesa. Huyo ndio nilikuwa naye na uchungu. Na ndio sababu vile nimempata na nikahakikisha ni yeye. Yeye aonyeshane hao wenzake wanne wako wapi.
Afisa mkuu wa upelelezi kituo hiki akithibitisha kuanza kwa uchunguzi.
Na kati ya wale watu walimwibia ni police officers. So far we've managed to do an identification parade. Kuna askari moja, officer moja ametambuliwa na huyo mtu, lakini hiyo sio mwisho. Sasa tunataka tuendelee tujue huyo officer kama ni kweli anahusika na kina nani.
Polisi aliyeniibia, baba yao ni nani? Baba ya huyo polisi anirudishie pesa zangu.
Na la kushangaza ni kuwa Otieno alipomtambua mshukiwa mmoja, maafisa wa polisi pia walitia nguvuni wa pili. Mshukiwa aliyetiwa nguvuni anashika doria katika benki moja eneo la Viwandani. Lakini tena unapoelekea eneo la Donholm hapa jijini Nairobi, katika barabara hii, Kinuthia Karanja siku ya Alhamisi anadai kuibiwa shilingi 30,000 baada ya kutoka kwenye benki. Washukiwa wafanana na wale waliomwibia Otieno.
Alikuwa dereva, alikuwa amenyoa ni kama kipara.
Driver amejinyoa, hana nywele.
Alikuwa na walkie-talkie, kwa hivyo nikadhani polisi, plain clothes.
Kutiwa nguvuni kwa mshukiwa kunaibua maswala aina yake. Je, maafisa wa polisi wanashirikiana na wafanyakazi wa benki?
Alafu akaniuliza kama nataka kuishi ama nataka pesa.
Ni maafisa wa polisi wanaohudumu katika kituo hiki cha polisi, maafisa ambao wametambuliwa kuhusika katika wizi huo, lakini hadi pale watakapofikisha mahakamani, kwa sasa wanasalia tu kuwa washukiwa. Lakini swala ibuka, je, maafisa wa polisi wamegeuka na kuwa wezi? Purity Mwambia, KTN leo, katika eneo la Viwandani.